Kwanza niwape habari mpya ndugu zanguni wa Spoga TV. Kwenye hizi sherehe za wiki ya wananchi zote zilizopita ambazo mimi niko ndani, hamjawahi kuniona pale kwenye kipaza pale, hamjawahi kuniona kwenye eneo lolote nikifanya vurugu zangu. Naomba niwaambie sasa rasmi, mwaka huu nimo.
Eh?
Mwaka huu nimo. Mwaka huu nimo, na mimi ni kisima cha ubunifu, wote mnanijua. Nikikwambia nimo, maana yake nimedhamiria kuja kuleta ladha tofauti, ladha pendwa ambayo itavutia watu wengi. Nitaingia eneo lipi sasa, kuweni na subira. Lakini tamasha hili mwenyekiti wa wasemaji nimo. Lazima niingie kwenye hili tamasha sasa, niweke alama yangu. Siku zote nimekuwa nikaa kwa mbali, nina observe, naangalia mambo yanavyokwenda, naangalia vitu vingi, nikasema mwaka huu nikaweke alama. Kwa hiyo mwaka huu kisima cha ubunifu 100% nimo kwenye tamasha.
Na ubunifu utaanzia kwenye eneo lipi? Maanake tunaonaga unaanzia pale wasemaji wanakoingia tu, wengine waliingia na ngamia, washaingia na helikopta, washaingia na nini. Wewe kitu gani ambacho utafanya hapo?
Mwaka huu nazima kila kitu kaka, nazima kila kitu. Yani nikishaingia kwenye kilele ile siku pale, hakuna mwanadamu atajadili entrance ya mtu mwingine yoyote isipokuwa mimi.
Kwa hiyo unataka uhakikishie kwamba utaenda kushtua Afrika.
Tashtua dunia, sio Afrika. Afrika umeipanga ni sehemu ndogo, tashtua dunia. Nimekuja na tofauti kabisa ambayo watu wengi wamenitumia sana message, mwenyekiti, mbona hatukuonagi? Ndio mwaka jana niliandaa vitu vyangu sema nikatoka nje kwenye uwanja wa Uhuru, watu walikuwa wamejaa sana, nikaenda kukaa nao tukaangalia game. Kwa mwaka huu nisha align kila kitu kule nje uwanja wa Uhuru itakapokuwa, sha align ndani, alafu nimetengeneza mpango kazi unaomuhusu mwenyekiti wa wasemaji. Sasa ladha unajua ipo kwenye kutambulisha wachezaji. Tutawatambulisheje? Patambulishwa vipi? Ili tumeweka kama surprise, kwa sababu tukazungumza leo ukasikia kesho watu wamefanya. Kwa hiyo tumeificha kidogo, ila pana utofauti mkubwa mno compare na miaka iliyopita.